Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue.
Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Nadhani wewe si mmoja wa wale ambao wamekuwa wakiamini kila ambacho kinafanyika na serikali ni kitu ambacho kinaenda kuwaumiza Watanzania, bali kila kitu ambacho kinafanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na ni kwa ajili ya kuweza kuiendeleza nchi yetu pendwa ya Tanzania. So maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na mkataba wa DP World. Tumeweza kushuhudia baadhi ya viongozi mbalimbali wa kisiasa wakiwa wanatoa matamko, lakini pia tumeweza kushuhudia baadhi ya wachambuzi, wanasheria na wengineo wengi ambao kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna ambayo amekuwa akiona yeye ni sahihi. Lakini mtu wa mwisho kabisa kuzungumza kwenye taifa, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ufafanuzi kwenye kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na baada ya kuweza kuzungumza, yapo mengi ambayo yamekuwa yakijiri na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake. So nikuletee kile ambacho ameweza kukizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka msimamo wa uwekezaji wa bandari kupitia kampuni ya DP World, akisema malumbano hayawezi kupewa nafasi kwenye mkakati wa kiuchumi. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati wa kuwaapisha viongozi wateule Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa serikali kutoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya watu wanaotumia muda mwingi kulumbana, hali inayochelewesha uwekezaji huo na kutoa mwanya kwa majirani zao kuweka nia na kupitia njia wanayoipitia. Nikinukuu kile ambacho ameweza kukizungumza, ameweza kusema hivi: ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana kuhusu huu uwekezaji, wenzetu tumeona nao wakionyesha njia ya kutafuta mtu wa kuwekeza kwenye bandari yao, alisema Rais Samia. Mara baada ya serikali kutangaza mpango wa kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam, baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wamekuwa wakipinga hali iliyomuibua rais na kuweza kutoa ufafanuzi. Na siku sio nyingi tumeweza kumwona mbunge wa Ukonga naye pia akiweza kutoa matamko mbalimbali na kusema kwamba wanaofoka ndio wanufaika, wanaweza kulipwa kwa sababu walikuwa wanachelewesha utendaji wa bandari, nafasi za kuhifadhi mizigo bandarini ni mdogo, hivyo mifumo ya ICD haiwezi kufurahia ufanisi wa bandari chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu huko nyuma walikuwa wananufaika. Jerry Silaa ambaye ni mbunge wa Ukonga. Lakini hakuishia hapo, pia amewahi kusema kwamba jamii ya Kitanzania ni ya watu wenye busara na kuheshimiana sana kwa watu wanaojadiliana mambo ya hoja. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mtaji wa Umma PIC tulipata maoni mengi kutoka kwa Tanzania na wasomi wengi. Maoni mengi yanahusika zaidi katika mkataba ya utekelezaji na yamepelekwa serikalini yazingatiwe kwenye uandaji wa mkataba hiyo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema maeneo yote hayo yatazingatiwa. Hiyo ni nukuu ya pili ya mbunge Jerry Silaa kutoka pale Ukonga. Lakini nukuu nyingine ya tatu amewahi kusema kwamba jamii ya Kitanzania ni ya watu wenye busara, kuheshimiana sana na watu wanaojadiliana kwa mambo kwa hoja. Kumradhi, nimeirudia hiyo, lakini yapo mengi ambayo amezungumza. Foleni ya meli ya kushusha mizigo bandarini inaongezeka gharama pia. So ameweza kusema kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge. Hata huko baadaye mtaambiwa bandari ya mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya makusanyo, lakini bado haitoshi. Mnaopita bandarini kule Barack Obama mnaona meli zimepaki zinataka kushusha mizigo. Msidhani kusimama zinapenda, zinasubiri zamu ya kuingia nangani kushusha mizigo. Leo mfanyabiashara yeyote tunayemhudumia akiulizwa anajibu Anaweza kujua jinsi ya kufika bandarini, lakini hawezi kusema lini atashusha mzigo kwa sababu ya ucheleweshwaji, na wao kujikuta wakilipia milioni 60 hadi 90 ya ucheleweshwaji huo na kuongeza gharama kubwa kwa walaji. Hiyo ni nukuu nyingine ya Jerry Silaa. Nadhani umekutana na nukuu mbalimbali ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na mimi nikaona isiwe mbaya, bora na mimi pia nikusogezee baadhi ya nukuu hizi uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kwenye kuhakikisha baadhi ya watu lakini pia raia wake wananufaika kwenye kile ambacho wanaamini wao kama rasilimali. Tukitumia vizuri, ajira zitatengenezwa, lakini pia watu watajipatia fedha kwenye kile ambacho kimekuwa kikiwekezwa hapa nchini. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kuturn on notification ili uwe mtu wangu wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani, lakini pia siasa ikibidi iwe hivyo. Usisahau kusubscribe lakini pia kushare na wana, lakini pia maoni yako ukiweza kuyatoa itakuwa umefanya jambo la maana zaidi. Till we meet again, mimi ni official PMTZ_.
Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue, wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka. Nisema nitoe tu mfano huo kuona changamoto na jinsi ya kupata fursa kuzitumia na kuzifanya zisiponyoke. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia amezungumzia swala la kubadilisha mwelekeo wa nchi. Hapa pana kazi kubwa kweli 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 kweli, lakini waombe kwenye nia safi na kwenye nia ya kujenga nchi yetu, msiogope kuja na mawazo ya kubadilisha mwelekeo wa nchi, sababu kila mabadiliko yana ugumu wake. Hakuna mabadiliko marahisi. Watu wamezoea kushoto, kuambia geuka kulia, watalalamika. Kulia ubavu unaniuma, kulia mkono huu sijazoea, mpaka atazoea. Kwa msiogope kuja na mabadiliko wa mwelekeo wa nchi yetu. Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue.